Taarifa zetu za TV47 Wikendi, karibu tena nizidi kukutaarifu. Baada ya mashirika ya kijamii kufanikisha mazishi ya watoto wa mitaani jijini Nairobi hii leo, vijana hao waliandaa kikao na wanahabari wakitaka kaunti ya Nairobi na serikali kubuni mbinu mwafaka itakayowasaidia kuboresha maisha yao. Vijana hao wa mitaani wamedai kuwa kuna ukosefu wa ajira, chakula na makao, na ambako kunachangia pakubwa kwa wenzao kufariki kila wakati. Aidha, vijana hao wamepongeza wakfu wa Agnes Gakure kwa kuwafaa pakubwa na kutaka viongozi wengine kufuata mkondo huo, wakidai kuna miili mingine 7 ambayo bado haijazikwa na wanahitaji msaada wa dharura ili kuwazika wenzao.
Tumekuwa tukizikana karibu kila wiki ama every month. Lang'ata huko hata sisi tuko na jina ya kila mtu. Lakini kata si mama amejitokeza kutupatia support. Na ametupatia support cause nilijaribu kuomba masanduku kwa hawa waheshimiwa ambao wamekalia viti. Na what ilini shock zaidi, mpaka MCA mahali sisi tuko aliniambia delege na chokora. Mnataka tufanye nini?
Sisi tumekuwa nazo mingi sana za watu wa street. Oh, 2021 kuna ushahidi iko kwa gazeti, iko kwenye mitandao, iko kwenye media. Tulikuwa mazishi ya watu 7, watu wa street Lang'ata. Mama mwenyewe alitusaidia. That was in 2021. 2023 alitusaidia tena kuzika watu wengine wanne. Mama mwenyewe pia ametusaidia kusaidia katika bili za kufanya nini, za kuokolea kwenye hospitali.
Vijaa wa kwenda tuna tukula hii leo, hatuna kitu ya kula usiku, unaona? Saidia kama ni nyumba kama senta tukae tunaweza kaa tena wapi?
So base tuko na changamoto mingi sana, mjaribu kutusaidia kama wakubwa na muweze kufuatilia hii maanani.